Vipi?
Mimi niko poa.
Matokeo yamekufurahisha?
Haiwezi kunifurahisha hata kidogo.
Eh?
Matokeo ya kawaida, kawaida, kawaida sana.
Mechi kweli sio mechi kweli?
Hamna mechi kweli pale.
Eh.
Hamna mechi kweli pale.
Kwa nini?
Baba na mtoto wake wamecheza.
Eh.
Au Simba Queens na Simba Boys wamecheza.
Eh.
Sasa Simba Queens huyu nani?
Simba Queens nani pale?
Coastal Union.
Eh.
Simba Boys ndo alikuwa huyu hapa.
Mnyama.
Mnyama, mnasema mnyama.
Eh.
Mnyama anakaa
Lakini simlimpa we bonus kwa maana kama wadhamini mlimpa bonus.
ngoja, mnyama anakaa getoni. Ngoja sikiliza, ipo hivi. Sisi tuna mipango yetu, Coastal wana mipango yao. Mipango yao na uongozi wao, kama waliweka bonus dhidi ya Simba Boys ni wao kwa sababu moja. Hebu angalia game ya kwanza walivyocheza, walionyesha uwezo kwamba wana uwezo wa kupishana na nani? Na Simba. Lakini mchezo wa leo hamna kitu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kama ikiwezekana, hata kama ni game ambayo inatakiwa kuchunguzwa, mojawapo ni hii.
Wachunguzwe.
Ichunguzwe kabisa.
Vitu gani ambavyo wewe unataka vichunguzwe?
Ngoja nikwambie. Ngoja. Hivi toka umeanza kufuatia mpira, ulishaona uona timu inapoteza, alafu inapoteza muda pia.
Eh.
Yaani imefungwa na inapoteza muda. Umeshaiona? Umeshaiona?
Hapana.
Wachezaji baada ya kuhuzunika kwamba hii game tumepoteza, msimu huu yeye yuko mpaka sasa hivi mzunguko huu yuko nafasi ya 9. Kwenye msimamo wa ligi yuko nafasi ya 9. Amepoteza, hahuzuniki. Anafurahia.
Eh.
Amefungwa goli 2. Kipindi cha pili amka, kapambane, ndo kwanza anapoteza muda. Sasa unajiuliza ni watu ambao wamekuja kutafuta matokeo ili watoke nafasi ya 9 labda waje nafasi ya 4.
Muda au fitness iliisha?
Sio fitness.
Eh.
Ila ni mipango.
Eh.
Mechi ilikuwa na mipango. Ndio maana nimekwambia baba na mtoto walikutana, au Simba Queens na Simba Boys walikuwa wamekutana, wamecheza pamoja.
Imekuumiza sana matokeo ya leo?
Yameniumiza.
Eh.
Sijaona ile game ambayo kwamba tunasema intensity ya ushindani, kwamba wanatafuta matokeo. Yaani unajua unapata matokeo, lakini kwa mwenyewe unasema kabisa haya matokeo ya leo nimeyapata kwa kupambania.
Lakini wanasema mbona hata na wewe na Singida intensity haikuonekana pamoja na quality yote ya Singida.
Okay, sawa, basi ndio wamefanya haya.
Eh, kwa wamelipiza.
Wamefanya haya, wamelipiza. Wamelipiza.
Eh.
Sasa hii kulipiza wamelipiza babaya.
Eh.
Wamelipiza babaya.
Eh. Eh.
Tarehe 8 sio mbali.
Dese Mukwala, steka refu kuliko goli. Uchebe hajakutisha.
Ngoja nikwambie. Nyinyi mnaita Dese Mukwala.
Amekasirika Dese Mukwala, amechukia anasema.
Ndo striker ambalo linafanana na Fuso iliyokata Sendabolt.
Eh? Mukwala. Fuso hiyo inakuwaje hiyo?
Ukiona ngoja ndo leo inapata goli 3 hat-trick.
Nipe sana.
Na leo wakilala wanakuwa wanakumbuka da, tumepambana tumepata hat-trick ya kwanza.
Eh.
Kwenye game gani?
Sina kosti kama mlizopata nyinyi.
Ndio maana nasema si kwani tulipata kwa nani?
KMC sina Aziz Ki.
Ngoja kwanza sikiliza.
Aziz kapata na KMC.
KMC ni nani anamfadhili KMC? Ni nani anamfadhili? Kuna undugu mimi na KMC?
Ah, kwa hiyo lazima ufunge hat-trick, ni lazima ucheze na tawi.
Ucheze na tawi unapata hat-trick. Ndio haya uliyoyaona leo. Amecheza na tawi lake kapata hat-trick.
Eh.
Tena magoli mepesi sana. Brother. Wewe unafuatilia Ndondo Cup?
Sana.
Unafuatilia?
Mwasi.
Kaangalia baadhi ya wachezaji wanafunga magoli mazuri kule Ndondo Cup kuliko Dese Mukwala ambayo ni tunaita fuso iliyokata Sendabolt.
Eh.
Yale magoli hayahitaji kuumiza kichwa.
Kwa hiyo magoli yake ni sawa na level zake kama Ndondo Cup.
Ndondo Cup huko mimi nakwambia.
Eh.
Hebu yatazame magoli ambayo tunatafuta, tunasema hat-trick. Iangalie ya Stephane Aziz Ki, muangalie Prince Dube, ndio utajua kwamba hat-trick inakuaje, ina sifa gani.
Eh. Lakini wataalamu wachambuzi wanasema kwamba huyu Dese Mukwala ni hatari zaidi kwa maana ya umaliziaji wa nafasi kuliko labda Ateba pamoja na Prince Dube, kwa sababu mpaka sasa hivi ukitazama muda ambao amecheza dakika chache, lakini ana mabao 8 akiwa sawa na Ateba, lakini akipitwa mabao mawili tuseme na Dube.
Ngoja niwaambie kitu kimoja. Naomba wasijaribu kufananisha mchezaji na vipaso au vitu.
Eh?
Naomba wanaofananisha paso na wachezaji, na wapa onyo mara moja.
Unawapa onyo.
Umenielewa? Prince Dube anapokuwepo uwanjani anakuofa vitu vingi. Moja, atarudi kusaidia kukaba. Ana uwezo kuchukua mpira akaanzisha mashambulizi.
Ana uwezo kujiposition kutafuta nafasi ya kufunga goli. Ana uwezo kufunga mwenyewe pia goli. Ana uwezo kutoa assist. Huyo Mukwala unamuona kwenye hayo matukio? Unamuona?
Mukwala anajua kufunga.
Unamuona? Sasa ni mtu ambaye anasubiria kila kitu kimepikwa, kimeletwa mezani. Unaambiwa shika kijiko peleka mdomoni.
Ndio si ndo kazi yake?
Sikiliza. Sasa hivi mpira umebadilika. Mpira umebadilika, tunaenda kisasa.
Kwa maana yake Dube acheze namba 2 basi.
Umenielewa? Wewe sikiliza. Huyo striker Dube, Prince Dube barani Afrika sasa hivi. Naomba wote waandishi mkagugo. Ni nani anayeongoza kupika magoli? Katafute kwenye Google, sina kwambia.
Ligi zote barani Afrika.
Nenda kagugo barani Afrika. Mchezaji ambaye striker ambaye anaongoza kupika magoli ni nani? Zaidi ya Prince Dube. Goli 10 za assist 7. Goli 10 assist 7. Dese Mukwala na goli ngapi? Msiwe mnafananisha eti Fuso amekata sendabot tunafananisha na mchezaji. Tunakuwa tunakosea mpira. Na heshima ya mchezaji au striker kwenye ligi yetu tunakuwa tunapoteza. Huyu sio hata kidogo. Tena mimi nataka nikwambie, katika kipindi ambacho Simba amefanya usajili mbovu, usajili mbovu kwenye ligi kuu ni msimu huu.
Wewe Uchebe wewe.
Mimi nakwambia, narudia tena, ngoja nikwambie, angalia safu yao ya ushambuliaji ni butu,
Nipe sababu mbili. Butu kwa maana gani?
ni butu. Angalia safu ya ushambuliaji yao mpaka leo ina magoli mangapi? Ina magoli mangapi?
Si Mukwala na 8, Ateba na 8, Jincha Zaua na 10.
Ngoja. Nani Ahoua ni striker?
Au si kiungo mshambuliaji?
Ngoja, ni striker.
Ndio mshambuliaji yule.
Ngoja, Ahoua na Stephane Aziz Ki utamchukua yupi? Wewe ndio umewekewa hapa. Ahoua, Stephane Aziz Ki. Traore sasa hivi muite. Unamchukua yupi?
Traore wa Burkina Faso.
Yes. Unamchukua yupi?
Kwenye kazi gani?
Kwenye ndio yuko pale namba 10. Wote si namba 10?
Ndio.
Unamchukua yupi? Unamchukua Traore na unamchukua nani? Huyu nani? Mmesema nani? Hata nani?
Au
Ahoua. Ila ni paso aliyojifia yenyewe. Ila ni paso aliyojifia.
Azizi.
Wewe, ila ni Traore, yule ni Traore. Tukizungumza Traore, unajua thamani ya Traore.
Shemeji.
Umenielewa? Mwenye mapenzi yake na mwenye mahaba ambaye anajua. Na ndio maana niwaambie, mtu ukioa unakuwa smart. Unakuwa na akili ya kunganua mambo. Mmemwona jana kafanya nini? Mmemwona jana kafanya nini?
Mabao mawili ya hatari.
Umenielewa? Sasa tuletee, ndio maana nakwambia unamchukua Ahoua kila kiroboto au homa za msimu. Umenielewa? Kama kipindupindu.
Uchebe, tarehe 8 itakuwaje? Maanake wachezaji wengi wamewaka, kwa upande wa Young Africans wamewaka, lakini kwa upande wa Simba Sports pia nao wamewaka. Ukiangalia kiwango cha Kibu Dennis, watu Dennis wanasema leo kama mchezaji wa Ulaya vile, anapiga mpaka vibao, anaondoka na kosti kama anaondoka mwenyekiti na kijiji chake bwana.
Ngoja nikwambie, umemwona Clement Mzize, Lamine Yamal? Umemwona?
Nani?
Ngoja, Clement Mzize, Lamine Yamal. Umemwona?
Ndio baba.
Hebu muangalie. Mweke huyo nani? Umemtaja nani?
Kibu Dennis, Cristiano Ronaldo.
Anajua kufuga rasta tu.
Kibu Dennis, Cristiano Ronaldo.
Anajua kufuga rasta tu. Ngoja, yule anajua kufuga rasta, naomba nielewe.
Sasa mbona sikiliza basi hilo? Mbona ya mbali watu wamesikiliza? Kibu Dennis, Cristiano Ronaldo.
Hivi najua labda kuna kitu kimoja anayemwambia ni Cristiano Ronaldo. Mechi 41. Mechi 41 kwenye ligi, no goal, no assist. Unamhitaji huyo kwamba ni Ronaldo? Uoni kama nazalilisha?
Kwa hiyo ni uhaini huo.
Uhaini tena kama uhaini mwingine, tena mkubwa uliopitiliza. Umenielewa? Zile tungekuwa kama kwetu Ludewa huko Lugalawa, Ludewa huko ndani ndani. Umenielewa? Kuna embe. Umenielewa? Zinaitwa embe dodo. Tunaita embe dodo. Umenielewa? Maana embe dodo unajua unaokota unanyonya. Yaani zikiiva mpaka mwisho unanyonya hivi, afu huku unachafuka unachafuta nani unajisafisha. Ndio huyo unayemuita nani? Kibu Dennis.
Cristiano Ronaldo.
Sio Cristiano Ronaldo, naomba unakosea. Unamharibia mtu. Yule ni mchezaji mkubwa huko. Umenielewa? Umemwona hata jana alikuwa anacheza. Al Nassr na nani? Alikuwa anacheza. Umemwona anavyo contribute. Even if timu yake imefungwa. Lakini mtu anaumia. Sasa huyu mtu ana mechi 41. Mechi 41, no assist no goal. Unamuita eti ndo nani wanasemaga mkandaji. Anakanda maandazi.
Anawakandaga nyinyi Yanga.
Anakanda maandazi. Ngoja nikwambie bwana.
Mkandaji sana anakanda nyinyi.
Msianze kufananisha vitu vya namna hiyo.
Na ndio maana nimekwambia chukua safu yao ya ushambuliaji ni butu. Njoo hapa katikati tena na washauri Fabrice Ngoma na Kagoma tarehe 8,
8.
tarehe 8 wasija karudi kucheza kama mchezo uliocheza dhidi ya Azam. Ule mchezo ulikuwa unastahili kumaliza game. Umenielewa?
Ndio.
Kwa mfano wakija kucheza na sisi, sisi ni professional. Umenielewa? Na mwamuzi wakati atasimama mwenye sifa ya begi ya FIFA. Hata simama huyo ambayo mwamuzi anasema
Simba wanamtaka Ramadhani Kayoko. Wanasema anataka asimame.
ngoja nikwambie, ngoja nikwambie.
Arajiga ashakupa level hizo.
Ngoja. Kola hawezi kumtaka Ramadhan Kayoko. Umenielewa? Kola hawezi kumtaka Ramadhan Kayoko. Wanalalamika na wanalalamika. Wakimuona Ramadhan Kayoko, mimi nakwambia naomba, najua kabisa akili zao watang'oa viti. Umenielewa? Watang'oa viti. Sasa nawaambia hivi.
Uchebe, tumalize na hii mzee wangu. Mimi nataka unipangie booster lako kuelekea katika mchezo wa Machi 8. Kikosi hapa tunaanza nyuma mpaka mbele, uwatishe Simba. Panga kwa madao uwatishe hapo.
Ngoja nikwambie. Ngoja sasa nataka nikwambie. Mweke Didi Diarra pale golini.
Moja moja hiyo.
Muone pale Baka atasimama. Muone Boka. Tunaweka Dickson Job. Umenielewa? Twende hapa mbele. Utamkuta Mudathir Yahaya. Umenielewa? Utamkuta Mudathir Yahaya, Max Nzengeli, Hadi Aucho. Alafu sasa nawawekea. Umenielewa? Tunawekea surprise. Huku pembeni tunaomba tumuongeze mtu mmoja anaitwa, nikwambie au nisikwambie?
Bwana unataja kikosi mpaka unamtisha mpaka bubu kule.
Yes. Kuna shoti ya umeme umeiona jana?
Mpaka bubu anataka kuongea
Yes. Kuna shoti ya umeme imetambulishwa jana, umeiona?
shoti ya umeme.
Imetambulishwa jana, ni hatari. Ni hatari.
We nani shoti ya umeme?
Ngoja nikwambie, afu tena inakimbia, inakimbia kuliko umeme.
Mama yangu wewe.
Unamjua Ikangarombo?
Inaitwaje?
Ikangarombo, shoti ya umeme hiyo.
Shoti ya umeme. Simba nao wanasema wananani wana transformer sasa.
Baba, ngoja nikwambie, kila ni kipindupindu.
Elimu Panzo kibisa wala.
Kila ni kipindupindu.
Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu ni kipindupindu. Mtu jana ameingia amefanya maajabu within 10 minutes. Umenielewa? Ndio maana nimekwambia ile ni shot ya umeme. Haya sasa tunamweka Clement Mzize, tuna Prince Dube huku chini, tunaweza tukachagua moja wapo mnakayo wao watakayo muona kwamba ili uafadhali wa mechi uwepo. Sasa nitajie wewe hata wachezaji watatu tu. Wachezaji watatu unaohisi wanaweza kasumbua beki ya Yanga. Nitajie. Nitajie kama mtamuona.
Elie Mpanzu.
Nani? Hiyo nimeshakwambia kipindupindu. Tena kule Ludewa kipindupindu kinatokea wakati embe zimeoza. Mwezi wa 3 unakikuta kipindupindu. Ndio hiyo hapo. Nitajie mwingine.
Shukrani bwana.
Hamna. Wewe mwenyewe hadi umeishiwa. Eh bwana, mimi nashukuru sana. Waambie mapema kwamba wasisahau kwenye ile ambulance inayokuja pale uwanjani wabebe panado za kutosha. Kuna watu wana maumivu watakaoyapata hiyo tarehe 8. Tusije tukaanza kuhangaika. Tusije tukaanza kuhangaika. Panado ziwepo za kutosha. Mtu zikipigwa dakika 5 unaenda pale kwenye ambulance, unachukua panado, unameza, unarudi uwanjani.
Shukrani.
Asante.